Ni wenyeji waliojawa na ghadhabu wakiandamana huku wakieleza hasira zao kutokana na kukithiri kwa visa vya dhuluma za watoto wa kike.
Tunaulizaje watoto wetu tutakuwa tukiwaacha wapi?
Wazazi hawa wanadai kuwa na hofu kuwaacha watoto wao peke yao manyumbani.
Kwa sababu watoto wale wanawadhulumu ni close relative, close friends. Sasa hata kusema ni shida. Unajua after mtoto amefikisha 4 years akiendelea kubakwa, you are like, now what is this happening? So, si hatujui mahali tutakuwa tukiacha watoto wetu.
Ni jambo ambalo hufanyika licha ya maafisa wa usalama kuelezwa, kwani wananchi wamekuwa mstari mbele kutoa habari muhimu kuhusu wahusika, ila hakuna hatua yeyote iliyochukuliwa.
Mwezi mzima saa hii, na hata tunaenda kwa chief, chief anatuambia bado tugoje, tugoje, tugoje. Tutagoja mpaka siku gani? Tunataka haki.
Kwa hivyo tunataka haki, kule tutakuwa tunaacha watoto wetu wakiwa wako na peace.
Kwa sasa wanasema kwamba hawatachoka kupigania haki za watoto wote walioathirika, huku wakiapa kufanya misururu ya maandamano kama njia moja kuonyesha ghadhabu zao na kushinikiza haki kutendeka. Hata hivyo, maafisa wa usalama kupitia naibu mkuu wa polisi Lali Charles Owino anadai tayari wanafuata utaratibu unaofaa kukomesha uhalifu huo, huku wakiwaandama washukiwa wote ili kuwatia baroni.
Tukachukua watoto immediately wakati huo wakapelekwa hospitali. Na P3 zikajazwa na fomu zile ya kawaida ya kesi ya defilement na sodomy ya watoto ikajazwa pia. Sasa mshukiwa, baada ya kupiga ripoti, mshukiwa alitoroka. Lakini tunamjua kwa majina na familia yake iko hapa hapa tu, ni majirani hapo karibu kwa ofisi ya chief hapa Magina. Na sasa tunaomba tu wale ambao wanamjua vizuri kwa uso, wale ambao wakimuona mahali popote Kenya hii, si lazima wawe hapa karibu Kenya hii, ukimuona popote ni jukumu lao kupiga ripoti kwa police station ambayo iko karibu na wao. Pale kunatokea kosa ni kwamba watu wengi hizo zinatendeka na watu wa familia, na wengi wanajaribu kuzificha zisitoke nje, lakini wale ambao wanakuja kuripoti, ukipata kitendo kama hilo, ripoti kwetu immediately, mara moja wakati imetokea. Sisi tutachukua hatua mara moja wakati imetokea. Hata kama ni mshukiwa tutaweza kumshika, tukae na yeye mpaka tupate nini ripoti ambayo ni ya ukweli.
Paul Njau, Runinga ya K24, kaunti ya Kiambu.